Mambo vipi? Hii ni Trapa 94 Updates, naitwa Trapa 94, 94 nice, 94 fine, 94 fantastic. Karibu tena kwenye habari zingine nice, fine na fantastic. Over the weekend Eric Omondi amekuwa kule Bongo Tanzania for more connection na wabongo na pia kwenye biashara. Na bwana amepata mwaliko mkubwa sana kule Bongo na ambapo bwana amefanya media tours na bwana content creator wa kule, na tumesikia akisema kuwa akiomba msamaha Diamond Platnumz kwa kile ambacho kilihappen Furaha City. Tunamkumbuka story yenyewe. Kuna statement ambayo aliandika Eric Omondi ambapo bwana alionekana kuwa yuko pamoja na Diamond Platnumz, lakini tunajua hawa watu ni mabeste na wako kimoja sana. Sasa kikubwa kile ambacho Eric Omondi bwana amefanya kule pia ni kuweza kufika kwenye kanisa ya Christina Shusho. Ni madugu bana wa karibu sana Eric Omondi na Christina Shusho. Ameenda kwenye kanisa hiyo ambapo amepewa mwaliko mzuri sana pale ambapo amealikwa vizuri bwana, mapokezi yamekuwa mazuri na kikubwa ameweza kuombewa na mapasta wa ile kanisa Dreamers Center pale Dar es Salaam. Aliombewa, alipiga magoti, kuinua mikono juu, akaombewa, akaombewa, akaombewa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa Eric Omondi kuweza bwana kupata maombi haya kutoka kwa mapasta wa kule bwana Bongo Tanzania, au sio, kwenye kanisa ya Christina Shusho Dreamers Center, au sio? Ilikuwa ni good moment kwa Eric Omondi bwana kwenye biashara ambayo ameenda kufanya kule bwana, more connection wa Bongo. Tunajua Eric Omondi ni mtu ambaye anapendwa sana kule Bongo sana sana. Bana akifanyia bana comment zake kule watu wanajaga sana kuja kumpokea na kuweza kumsupport. Na hapa hivi tumeona support kubwa ambayo ameonyeshwa na Christina Shusho na pia media tour za kule Bongo, au sio? Unasemaje kuhusiana na Eric Omondi? Weka comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye hii video, hii channel. Hii ni Trapa 94 Updates. Naitwa Trapa 94. Thank you for clicking. Let's go. Meet another day here, another video. Peace out.